Rapa Rosa Ree anaweza kuendelea na shughuli za muziki baada ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kumpunguzia adhabu, na hii ni kutokana na kuandika barua kuomba kupunguziwa adhabu hiyo. Habari hizo njema amezishare muda mfupi uliopita leo Jumamosi katika akaunti yake ya Instagram kwa kuweka barua aliyoandikiwa na baraza hilo la sanaa siku ya leo tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2019, ambapo ameandikiwa yeye kama Rosa Ree Robert Iwole, na barua inasema ya husu ombi la kupunguziwa adhabu, tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linapenda kukutaarifu kuwa ombi lako la kupunguziwa adhabu limekubaliwa baada ya kujutia kosa lako na kumwandikia barua Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuomba kupunguziwa adhabu. Hivyo basi, moja, kuanzia tarehe ya barua hii unaruhusiwa kuendelea na shughuli za sanaa na hivyo adhabu uliyopewa ya kufungiwa miezi 6 imeondolewa. Pili, kulipa faini ya shilingi milioni 2 kama ulivyoagizwa. Hii ilipwe ndani ya mwezi mmoja kuanzia tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2019. Baraza linaamini utakuwa balozi bora katika kusimamia maadili ya sanaa na sanaa ndani na nje ya nchi, na utazingatia kanuni, taratibu na sheria za uendeshaji wa kazi za sanaa, na kutakia utekelezaji mwema. Barua hii imesainiwa na katibu mtendaji wa baraza hilo Godfrey L. Mngereza. Na yeye Rosa Ree kuandika hapa: napenda kutoa shukurani kwa ofisi ya Waziri wa Sanaa, Habari na Michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe pamoja na Baraza la Sanaa BASATA kwa kuniruhusu kuendelea kufanya shughuli zangu za sanaa. Naahidi kufanya kazi zangu ipasavyo na kuendelea kuipeperusha bendera ya nchi yangu vyema. Na ikumbuke kwamba adhabu hiyo alipewa kutokana na uchafu wa video ya wimbo Vitamin U ambao ameshirikishwa na rapa wa nchini Kenya Timmy T Dat, ambapo kikweli ilikuwa ni video chafu sana, na Baraza la Sanaa likawa limempa adhabu ya kumfungia kutojihusisha na muziki kwa kipindi cha miezi 6. Lakini sasa hivi yuko huru, anaweza kuendelea na shughuli za sanaa. Bila shaka amejifunza kama ambavyo yeye pia amesema. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.